Yo man, Katelo. Ya, niko hapa Dago, niko na maboys wangu wa Nduthi, maboys wa power. Ndio wanaendesha manyanga hii mtaa. Ya, tuko hapa tujue wako aje. Ndio tujue pia rada ya Nduthi kuko aje, biashara ziko aje, sahii kwanza kuna corona. Ya, tujue kunaendelea aje. So, niko na boy wangu hapa anaitwa Kama. Na mwingine hapa hivi anaitwa Riku. So, tune in. Remember, subscribe to my YouTube channel. Yeah, Nduthi Culture Official +254. There, nipate hapo. Fiti, kata.
Inaitwa Mato, nafanyianga job hapa, kazi ya boda hapa Mako. Kitu yenye kitu yenye naweza sema kama ukinihitaji, kama unaweza nitaka, mi nakuanga hapa Mako stage 2 Kaliwa, naitwa Chei.
Hii kwa majina ni Andrew ama wananijua kama Spanyola ama Spoiler. Mtaani ni Dago namba 2 tunawakilisha ama aje stage yangu namba 2 hapo hivyo, hapo hivi ndonyo kwa soko, si mnanitambua hivyo. Alafu saa vijana iko hivi, tuache kuenda mbio, mbio zinatupeleka wapi? Unaona wengine tunawazika Lang'ata. Jipende kwanza ndio upende hao wengine. Acha kupenda ati wasichana ama nini. Penda kwanza, jipende maisha yako ndio ujue vile utaishi poa.
Kwa majina ni Michael. Kama venye wasee unijua mi ni Alquin wa Idhaka, nimetoka Idhaka area namba 2 bado nimejitambulisha hapo. Na mi advice ningependa kupea vijana ni advice ya kuwa vijana waache kuchai na nduthi bana, juu hiyo inatuharibia biz. Hakuna kijana mwenye anaweza ingia industry saa hii bila kujulikana yeye si mwizi. Kwa hivyo vijana wenye wanajaribu kutuharibia jina watulize tu bado. Iko sawa hiyo.
Mtaa ni Dagoretti, pia stage ya Kirigo. Bado hadi nduthi bado inaweza kusaidia, inaweza kutoa mbali, inaweza kutoa pali padogo na ikupeleke mbali bado. Unaona? Vijana msiharakishe ati mkae mtaani bila kazi na pikipiki ziko. Tutokee tufanye kazi.
Naitwa Voke bana, mtani hapa tu Dago bana. Unipata ni sake Muthama. Kabeng tu kaitwa Kamau. Ukapata vizuri vizuri na nadhania ni renji lakini ni peng bana. Advice kwa mayouth bana. Sidhania ukafinya ndio rengi. Hii ni chuma man bana, itaisha hapa hivi. Wewe unaweza dead na uzie. Kapeng kanarudi garage bana. Fanya aje kwa mayouth bana, tulegeze ukafinya haiwezi. Legeza bana Wamorio.
Kwa jina naitwa Mbobu na bebe Ongwaro stage 2 kielekea Fae. Mi ningependa kuambia vijana jo, penda tu kula jasho yako jo. Hizo bwerere bana utazikula lakini hautakaa sana, unaona. Kula jasho yako uishi maisha refu, hivyo tu.
Kwa majina naitwa David Mwangi, natoka Ongwaro, nabebea stage 2, na ningependa nipe maadvice kwa mavijana bana, waache kuchai, wafikirie kufanya kazi, ndio big up.
Niaje Mbogi, mi naitwa Njoro, nimetoka Ndago, nimelelewa Dago. Yaani kila kitu ni Dago, lakini sahii niko kwa nduthi sector. Nduthi yangu iko pale hivyo ndo sana nabeba beba, lakini mi nataka ku advise tu, yaani kwangu najua saa si kila mtu biashara inafanana. Yes, unaweza ingia na utengeneze maganji, lakini kuna mwenye anaweza ingia akose kutengeneza, lakini mi kwangu watu wa nduthi tu sasa hivi venye kuko na curfew na mambo zingine, biashara imeanguka. Sasa mi naomba hata mimi kwangu hadi hii kazi imenichokesha, lakini mi naomba Jaja anipe nini kazi ingine ndo niache hii kazi. Juu unajua kuvaa makoti, kuamka 5:30, kupigwa na upepo. Najua bado hadi kuanguka juu saa hakuna siku unaweza ingia kwa nduthi bila kuanguka. Na si ati nini, sasa ndo tu niko nayo, sasa nilikuwa nataka kusema mtafute kazi ingine. Lakini si.
Si, naitwa Kevo, pale hivyo stage naitwa Kiriku, natoka Dago, Nduthi ni namba 2, nabebeanga stage M, stage malaya yani, hapa Dago. Na ningependa kuambia hivi, vijana msijaribu kujiingisha kwa nduthi. Tafuta kazi ingine, tusome.
Kuadvise tu tuache nini mihadarati, sina mengi.